Mambo vipi wapenzi wa Bunge, hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. Na as usual, kabla sijaenda mbele na wakumbusha tena kwa mara nyingine, kwa sasa kwa Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza ukatupata pia kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana muda wote baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Soudy Brown amekuja na A to Z ya kile ambacho kimeendelea kwenye video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha ugomvi mkubwa baina ya Wema Sepetu, Irene Uwoya na Elizabeth Michael maarufu zaidi kwa jina la Lulu. Sasa watu wengi wamekuwa wakitoa story tofauti tofauti na watu wanashindwa kuelewa. Wapo ambao wanadai ni drama, wanadai ni kiki, wengine wanadai ni reality show ambayo wanaiandaa hawa mastaa kwa ajili ya kuja kurushwa kwenye moja ya kituo cha television. Sasa Soudy Brown amekuja na za ndani kabisa na amefunguka kinagaubaga ya kile ambacho kinaendelea, na amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare picha ikiwa imeambatana na video hiyo ya kina Wema Sepetu wakigombana, na kisha akasema, bila shaka bado unajiuliza kuhusu ile video iliyosambaa ikimwonyesha masupastar Irene Uwoya na Lulu wakitolewa povu na Tanzanian Sweethearts Madamu Wema Sepetu. Nimenyapia nyapia kuhusu mkasa ule na nipo tayari kutirilishia wewe A to Z ya skendo hii iliyowashtua walimwengu. Kuna watu wanahisi eti yale ni maigizo, yani kiki. Hata mimi mwanzo nilihisi hivyo, lakini baada ya kufuatilia kwa undani kabisa, hatari jamani, ule ni ugomvi haswa. Na kile kibaraza ni nyumbani kwa Wema Sepetu bweni huko. Story inaanza mwaka jana, wote hao wamewahi kukaa na kuja na wazo la kutengeneza TV series kuhusu maisha yao. Wema, Lulu, Uwoya, Anti Kajala, Jacqueline Wolper na wengineo wengi, yani wale majina makubwa hapa town, yani wale kina dada masuperstar wa ukweli ukweli hapa town. Sasa kwa bahati mbaya jini Mkatakamba akaingilia kati ya dili hili ambalo lina thamani ya mabilioni ya pesa. Usifanye mchezo hivyo, vichwa vikikaa kwenye TV yako kwa pamoja ni pesa tu. Lifanyika research na kubainika kuwa zaidi ya watu milioni 50 wataangalia series, hasa hawa kina dada. Na ikifanyika tathmini ya mapato ikaja na hesabu kwa mwaka mmoja hewani kila wiki mara moja, basi watagenerate millions of dollars. Inasemekana jini Mkatakamba akaharibu, alipita pale akapata upenyo kwa masuperstar Irene Uwoya. Kama mnakumbuka kipindi kile Aristote akazungumza ya kuzungumza, sijui eti Wema hana gari. Unaambiwa baada ya pale kwenye vikao vya Zoom Wema akawa haonekani tena. In short akayeyuka kabisa. Ile timu ya masuperstar hao ikashtuka, something must be wrong. Wakapeleleza na kugundua kuwa kuna watu wamemuuzi Wema Sepetu. Dasi ndo wakampanga Wema kuwa wafanye kikao nyumbani kwake bila ya Irene Uwoya pamoja na Elizabeth Michael ama Lulu. Wema akasema sawa, hamna shida. Sio kwamba Wema alikuwa hataki wenzake wawepo, nope. Ila yeye aliamua kutokuwa mnafiki kwa kukaa na wabaya wake karibu. Basi wajumbe akina Martin Kadinda, Kajala Wolper wakasema tunambatiza Wema Sepetu na supplies kisha tunawapatanisha. We, kilichotokea hawajaamini mpaka sasa hivi. Unaambiwa Kajala pressure ilimpanda mpaka machozi yakawa yanamtoka, anataka watu wapatane. Nikikumbuka mambo ya Konde na choka kabisa. Uwoya si unajua anakuaga na kigugumizi fulani hivi.
Kilizidi mara 800. Nasikia alikuwa anafoka, yani Aristote alinikosesha michongo ya maana. Akaishia hapo Soudy Brown akiwa anatoa kinagaubaga ya bifu ambalo linaendelea baina ya Irene Uwoya, Wema Sepetu na Elizabeth Michael, na yote kumbe chanzo ni maneno aliyoyatoa Aristote. Sasa Wema Sepetu alimaindi akaona kabisa wenzie wanamzunguka, wanaigiza series hapo, alafu mwisho wa siku wakienda huko pembeni wanamsema vibaya na kumwanika kwamba hana gari, anaishi kwa kuungaunga. So kile kitu kilimkera na akaamua kujitoa katika TV series ya Drama Queen. Sasa baada ya kujitoa, Martin Kadinda akataka kuwapatanisha, lakini pia kwake yeye Wema Sepetu ikawa too late. Ugomvi mkubwa ukatokea, wakafarakana, suluhisho likashindwa kupatikana. So pia hata hiyo TV series ambayo tunaisubiria na tumeamini kwamba ipo haiwezi kuja kutokea, na tuache kabisa kuzungumzia hizo issue. Mambo ni mengi jamani, ijapokuwa muda ndo hautoshi na vitu ni vingi sana ambavyo waja wanavisema kwenye mitandao ya kijamii, na vitu vyote hivi ambavyo watu wanavisema in short vimeendelea kuwa gumzo na vinafanya stori za hapa na pale kuibuka. Sasa kwa mujibu wa watu mitandaoni wanasema wanachotakiwa hawa mastaa ni kuziondoa hizo tofauti kati yao, kwa sababu in the end wote wanaganga njaa, wote wanatafuta maisha, na wakiamua kupatana na kuendelea na hii series, in short watatengeneza kiasi kikubwa sana cha pesa na kila mtu atakuwa na maisha fulani hivi, na hizi mambo za kusemana semana huenda zikaacha kutokea tena. Wewe una ushauri gani mpenzi mtizamaji kwa hawa warembo? Fanya kuniandikia hapo chini kwenye box la maoni, alafu mimi kama kawaida sitochelewa kurejea hapa nije kusoma maoni yako na pia niweze kupata mrejesho wa kile ambacho nimekuletea. Lakini pia natumia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha mpenzi mtizamaji, of course nashukuru sana kwa support yako. So tafadhali nakusihi sana endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Kwa heri.